Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo tumeipata jioni leo, tupo hemani mwake. Amen. Tukaombe Mungu tukishukuru kwa sababu ametuwezesha kufika mahali hapa. Unaweza kusema ni akili zako, ni nguvu zako, lakini Mungu kama asingekupa kibali cha kuweza kufika, usingeweza kufika. Amen. Ni safari ngapi watu wanakuwa wameziandaa kwenda lakini hawafiki? Wanaishia njiani. Tena sio kuzuiliwa tu, wengine wanakufa njiani. Sasa wewe unapotoka, ona umetoka nyumbani mwako kwamba naenda hemani mwa Bwana na Mungu akakusaidia ukafika salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Haleluya. Yaani break ya kwanza ndani ya nyumba ya Mungu unapofika, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu nakushukuru. Amen. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya siku njema leo.
Tunakushukuru kwa sababu
Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu.
wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu.
Tunatanguliza shukrani mbele za uso wako. Tunasema asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante kwa ajili ya siku njema ya leo, asante kwa wakati huu Bwana. Baba Mungu wa mbinguni, wewe ndio uliyetuwezesha tumefika mahali hapa salama kwa uweza wako, tumefika mahali hapa salama kwa nguvu zako, tumefika mahali hapa salama Baba kwa uaminifu wako, mkono wako na malaika wako Bwana wametuongoza, tumefika salama. Pokea utukufu, pokea sifa Baba. Asante Bwana, asante Jehova, asante Bwana. Maana Bwana, kusanyiko hili Bwana ni wewe umelikusanya, umetuita tuje mbele za uso wako, nasi tumefanya kutii, tumekuja Baba, tumekuja mbele za uso wako, tunasema asante, asante Bwana. Maana Bwana, wote uliowaalika Bwana uliwatendea yaliyo mema, hakuna uliyemuita alafu ukamtupa, hakuna uliyemuita alafu ukamtupa. Bwana, tumekuja mbele za uso wako, tumeitwa na wewe, nasi tumekubali kuja. Hivyo Baba, tunapokusogelea Bwana, tunakurudishia sifa, tunakurudishia sifa. Asante kwa kutupenda, asante kwa neema hii Bwana, maana ni neema yako Bwana. Si kwamba Bwana wale walioshindwa kufika ni kwamba hawakutaka waje, wengine walitamani wafike, lakini Baba wamezuiliwa. Ila sisi Baba umetuvusha, umetuvusha, umetuepusha na kila vikwazo, umetuepusha na kila nguvu za giza, umetuepusha na kila mamlaka ya kuzimu kwa damu yako Jehova na kwa uwezo wa nguvu zako Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Sasa Baba, tunaposogea mbele za uso wako, tunakusihi kwa huruma zako na kwa upendo wako Bwana, nenda kutuonekania, nenda kutufunika, nenda kutuonekania, tukuone wewe Bwana, tukutane na wewe Bwana, maana tunaamini ya kwamba umetukusanya ili unene nasi, umetukusanya Bwana ili utufundishe, umetukusanya ili utugange, umetukusanya ili Bwana utuonye Baba, tupate kuelekezwa na wewe Baba, tupate kuongozwa na wewe Baba, tupate kutendewa na wewe. Tupo tayari kupokea kutoka kwako, tupo tayari kupokea kwako Bwana. Tunaomba Bwana, tumeweka tayari masikio yetu Bwana, ya nje na ya ndani Bwana, ili yapokee kutoka kwako Bwana kile Bwana uliokusudia Baba kwa ajili ya jioni ya leo kwetu Baba, likatimie, pasiwepo na chochote cha kuweza kuzuia, pasiwepo na chochote cha kuweza kuzuia. Kila nguvu za giza, kila mamlaka ya kuzimu zikapata kunyamaza kimya na zisambaratisha kwa damu mwana kondoo. Ewe roho ya giza unayejihudhurisha mahali hapa kinyume na ibada ya watu wa Mungu, leo nakukemea Yesu Kristo. Ewe giza nakutoisha kwa damu ya Yesu Kristo, toka, ondoka, ondoka giza, ondoka giza, ondoka giza, giza uliyetanda mbele ya maisha yetu, ninakuondosha kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, Baba, na ukamata upanga, upanga wako, upanga wenye uweza, ninafyeka kila roho, ninafyeka kila nguvu za giza, nafyeka kila nguvu za kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Bwana. Ninakualika wewe Bwana, onekana, onekana kwa nguvu zako, onekana kwa uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante Yesu, asante Mungu wetu, katika jina lako Yesu Kristo Bwana, twajikabidhi mikononi mwako, utende katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa ufupi, hatimaye tutakwenda kuomba. Ijumaa iliyopita tulikuwa tunaangalia habari juu ya utoaji. Tukafika mbali, lakini naomba leo tuendelee hapo. Ile Ijumaa tuliangalia habari za watu wawili waliomtolea Mungu sadaka, Na tukaona mmoja sadaka yake ilikubaliwa na mwingine haikukubaliwa. Wale ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, nao ni Kaini pamoja na Abeli, walitoa sadaka kwa Mungu. Haleluya. Lakini hebu tusonge mbele zaidi ili tusikalie sehemu moja. Kumbuka jambo hili kwamba kila tulicho nacho, kila alichokiumba Mungu Jehova ni mali yake. Haleluya. Chochote unachokiona katika ulimwengu huu ni mali yake Mungu. Maana yake mimi hapa, wewe hapo, na vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Amen. Mimi ni mali ya Mungu. Nilivyo navyo vyote ni mali ya Mungu, ila vimewekwa mkononi mwangu kwa sababu maalum ambazo Mungu ameona vyema niwe navyo. Haleluya. Amen. Hivyo tunapofika hatua ya kwenda kutoa, ya kushika katika vile ambavyo tumekuwa navyo tukaenda kumtolea Mungu, maana yake tunamrudishia vile vilivyo vyake. Haleluya. Tunamrudishia ambavyo ni vyake. Maana yeye ndiye aliyetupa. Sasa anapotuambia tutoe, hatuna cha kutoa ambacho sisi wenyewe tumekifanya, ambacho sisi wenyewe ndio sababu kikawepo. Hapana, tunatoa katika vile ambavyo Mungu mwenyewe amevifanya, ameviweka. Ndipo hapo tunapotoa na kumrudishia yeye. Haleluya. Lakini tutambue jambo moja kwamba tunapomtolea Mungu au Mungu anapoagiza tumtolee, sio kwamba Mungu amekuwa ni maskini, sio kwamba Mungu amepungukiwa, bali kuna kitu ambacho Mungu anakuagiza utoe ili akiangalie kwako kikoje. Kuna kitu anakuwa anakitafuta. Mungu ni tajiri. Haleluya. Kama kuna mtu ulishawahi kumuona ni tajiri, wakamweka kwenye viwango wakasema huyu ni tajiri namba moja duniani, maana yake yeye mwenyewe ni mali ya Mungu, na utajiri wake wote alionao ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hajapungukiwa hata siku moja. Haleluya. Tunapoangalia kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza, tunadhihirishwa ya kwamba Mungu ndiye Mungu juu ya vyote.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Ndio. Yes. Unaona? Nchi na vyote unavyoviona ni vizuri. Vyote unavyoviona ambavyo unaweza kusema hiki sio kizuri, hiki ni kizuri, ni mali ya Mungu. Na vyote vina thamani kwa Mungu. Ninapomwangalia mwanzo Mungu akiumba, kila alichokiumba alikiona kinapendeza. Hakuna alichokiumba akalapo akasema hiki hakijakaa sawa. Hapana. Kila alichokiumba kilipendeza machoni pake. Ni sisi wanadamu ndio tunafika sehemu tunasema mahali hapa ni pazuri, hapa sio pazuri. Kitu hiki ni kizuri, hiki sio kizuri. Mtu huyu ni mzuri, huyu sio mzuri. Lakini Mungu vyote pamoja na wote wakao chini ya dunia ni wema kwake, ni wazuri. Amen. Lakini tulitazama juu ya sadaka. Nikumbushe kidogo. Nilisema tunaposema kutoa, maana yake ni kubadilisha umiliki. Amen. Ni kubadilisha nini? Umiliki. Ninaponunua gari nikawa nalo, ni la kwangu, lina kadi inayonisoma mimi jina langu. Lakini nikifika sehemu nikasema ili gari nalitoa kwa mama huyu, tunabadilisha umiliki. Alitahesabika kuwa ni langu, bali litakuwa ni lake yeye niliyempa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hivyo tunapofika kwenye swala zima la kutoa, unachokuwa umekitoa si chako tena.
Ndio.
Nalisema hili kwa sababu kuna shida moja ambayo huwa inajitokeza na hasa katika makanisa yetu.
Mm.
Kwa kile ambacho tunakitoa. Tunakitoa kwa Mungu, lakini bado tunakihesabu ni chetu. Na kisipoonekana kimefanya nini? Ni vita ndani ya kanisa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Sikuwahi kumuona hata mmoja kwa wale ambao tunajifunza kwao aliyetoa sadaka ya kuteketezwa, si ndio?
Ndio.
Amechinja ng'ombe, amechinja kondoo, akateketeza, alafu kesha akaenda kwenye majivu ili aichukue.
Yes. Ndio.
Haipo.
Mm.
Aliteketeza, imekwisha.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Kinachobaki ni Mungu mwenyewe, kwamba ule moshi, ile harufu nzuri ya kile kilichotolewa amepokea. Kwa hiyo atakujibu kwa namna yeye anavyoona akujibu. Atakupa kwa namna yeye anavyoona akupe. Lakini sio kufika sehemu kwamba mbona Mungu nilikutolea, hebu nipe nilivyokutolea. Hapana.
Oh yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapotoa tuje tukafika sehemu tukadanganyika, tukawakalisha wachungaji chini, tukawakalisha viongozi chini, tunataka tujue tulichokitoa kimekwendaje.
Ndio. Oh yes.
Kwa Mungu alipo.
Mm.
Kama wachungaji watataka, kama uongozi utataka kuwa wanawasomea mapato na matumizi yakoje, si ndio? Watafanya, lakini si lazima. Wanayafanya kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kwa sababu ya kutokuelewa kwetu, kwa sababu ya kutokuamini kwetu, ndio maana tunawashinikiza mpaka wanayafanya, lakini si mpango wa Mungu. Vipo vitu vya kudai kutaka kujua ili kwendaje. Ni vile vitu ambavyo vinatokana na changizo.
Amen.
Mmeamua tunataka tujenge jengo fulani, si ndio?
Yeah.
Mnachangizana kwa ajili ya kujenga lile jengo. Mnapokuwa mnachangizana, hizo sio sadaka, hiyo ni michango. Michango wote inabidi tutolee mahesabu. Ulikwendaje? Tulitoa bilioni 2.5. Ili jengo limesimama kwa kiasi gani? Wanaanza kutoa mchanganuo. Tulinunua sementi, tukanunua kitu fulani, tukanunua, tukawalipa mafundi kiasi fulani, kwa sababu ilikuwa ni changizo kwa ajili ya jambo fulani. Haleluya.
Amen.
Lakini unapotoa sadaka alafu ukaidai sadaka, maana yake unadai laana. Nikasema kwamba sadaka ni upendo. Kutoa ni upendo. Haleluya. Haleluya. Kutoa ni nini? Ni upendo. Ili nijidhihirishe kwako kwamba ninakupenda, si ndio? Kile ninachokitoa kwako ndio kinakupa wewe udhibitisho ya kwamba huyu hakika ananipenda.
Oh yes.
Watoto wadogo tuliowazaa, tunaowalea wadogo, unaweza kukua akaja analia akasema, baba unipendi, mama unipendi, shangazi unipendi. Kwa sababu gani? Juzi ulipoleta pipi ulimpa pipi moja, mwenzako ulimpa pipi mbili. Na kwa jinsi hiyo akasimama akasema, mama anipendi, na litakaa ndani ya moyo wake. Kwa nini? Sisi wote ni watoto kwake. Kwa nini yeye amempa pipi mbili, mimi amenipa moja? Maana yake yeye anampenda zaidi. Sijui mnanielewa. Huyo ni mtoto. Kwa hiyo tunapotaka Mungu auone upendo wake kwetu ni njia ya utoaji. Tunapomwangalia baba yetu wa imani Ibrahim, Mungu alimwambia siku moja, akamwambia aje, nataka unitolee mwanao Isaka, tena mwanao wa pekee, ambaye huyo ndiye nilikwambia kupitia yeye kama mchanga wa baharini. Sasa Mungu amekuja na gia ya kutaka huyo mtoto, na sio kwamba unipe huyo mtoto aje afanye kazi hemani mwangu, hapana, awe sadaka ya kuteketezwa. Kwa maana nyingine hautamuona baada ya hapo. Lilikuwa ni jambo gumu zito. Katika miaka 100 anapata mtoto wa kwanza wa ahadi, Isaka. Katika miaka 90 mama Sara anapata mtoto. Alafu mtoto amekuwa na miaka kadhaa ya ujana, anaambiwa wamtoe. Wakati anaambiwa, nadhani Ibrahim alikuwa na miaka karibu 120 na kitu. Nasikia Sara yupo kwenye 110 na kitu. Wanaambiwa amtoe mtoto. Huwa nafika sehemu najiuliza, tunafurahi tunapoyasoma maandiko, si ndio? Lakini jiulize, ingekuwa ni wewe mtoto pekee, hata kama asingekuwa ni huyo peke yake, ndio huyo unaambiwa mtoe, na baada ya kumtoa hutamuona. Na unapomtoa, baada ya kumtoa unabaki ni zero, maana yake huna mtoto. Katika hali ya kawaida, hayo tunasema katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza pale ndipo historia inaanzia. Soma mstari wa kwanza kwanza.
Nitasoma. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
Ndio. Yes. Mimi hapa. Mstari wa pili.
Mstari wa pili, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Unaona? Huyo ni Mungu anamwambia Ibrahim. Lakini mbele kuanzia mstari wa 10 na kuendelea kule, unaona jinsi Ibrahim alipokubali na kwenda kutekeleza jambo hilo. Akaenda kutekeleza jambo lile. Soma mstari wa 10.
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ndio.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
Ndio. Ashia. Unaona jambo hilo? Katika hali ya kawaida unaweza kuona kwamba huyu Mungu alikuwa na shida na huyo Isaka mtoto. Mungu hakuwa na shida ya Isaka. Mungu hakuwa na shida ya kwamba aende kumua Isaka. Alichokuwa anakitafuta ni moyo wa Ibrahim ukoje kwake. Akasema sasa ninatambua ya kwamba unanicha, kwamba unamcha Mungu. Haleluya. Ameuona upendo wa Ibrahim kupitia hiyo sadaka aliyokuwa anaitoa mtoto. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anatafuta aone ukoje, anakutafuta kila namna lakini haoni. Lakini huyu kwa kuwa hakumzuilia, alipoambiwa na Mungu akatii na kuyafuata maelekezo yote aliyompa, akaenda mpaka kwenye mlima ule. Maana yake milima haukuwa ni mmoja, ilikuwepo milima mingi. Somo letu ni kwamba kumtolea Mungu sadaka kwa moyo wa kupenda, lakini kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hivi vitu vikienda pamoja vinaleta majibu sahihi kwako katika maisha yako. Sasa Ibrahim tunapomwangalia, maana yake yeye alienda kumtolea Mungu hii sadaka Isaka kwa moyo ambao Mungu achunguzaye mioyo aliuona moyo wa Ibrahimu kwamba unanitolea si kwa unafiki, unanitolea si kwa kulazimishwa, unanitolea kwa sababu ndani yake nimo ndani mwake Ananicha mimi, ananikubali mimi. Haleluya.
Amen.
Lakini akamwona Ibrahim ni mtu ambaye amefuata maelekezo. Ndugu zangu, sadaka si kitu cha kutoa toa ovyo ovyo tu, kwamba kila sehemu naenda unatoa eti natoa sadaka.
Ndio.
Hapana.
Oh yes.
Sadaka ni kwa maelekezo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu ambao kila tukifika kwenye madhabahu zote tunatoa sadaka tu. Fika toa. Ukikuta wala leo wana sadaka sijui na namna gani, toa. Ukifika sehemu unakuta wana sadaka ya kufanya nini, vitu gani, vitu gani, toa. Yaani hujui hata utaratibu wao, hujui hata mipangilio yao, hujui walikaa magotini miaka mingapi au miezi mingapi mpaka wafike kutoa hiyo sadaka, na wewe unajiunga nayo.
Ndio. Mm. Yes.
Hatuendi hivyo.
Yes.
Tuelewe mwana wa Mungu. Unaposikia kuna maelekezo kwenye madhabahu ambayo unaiabudu, maana sadaka ni kwenye madhabahu ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ibrahim tunapomwangalia amefika kwenye mlima mmoja wapo ambao Mungu alimuelekeza.
Oh yes.
Milima ilikuwa mingi.
Mm.
Naweza kusema milima inasimama baada ya makanisa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Baada ya makanisa ilikuwa mingi. Ndio maana katika mlima mmoja wapo, si katika yote, hapana, mmoja wapo.
Mm.
Mungu alipotazama maelekezo kwamba ameyafuata, jamaa akafika pale, cha kwanza ni kuijenga madhabahu
Oh yes.
ili apate kumchinjia Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninawasihi wewe uliopo mahali hapa, unayenisikiliza na unayenitazama kwa sasa, jihadhari na kitu kinaitwa sadaka. Jihadhari. Jihadhari na kitu kinaitwa nini?
Sadaka.
Sadaka. Unafika sehemu unakuta watu walikuwa na mfungo wao wa wiki mbili, si ndio? Kwa ajili ya jambo fulani katika kanisa lao, na siku hiyo ndio wanahitimisha kwa kutoa sadaka.
Yeah.
Alafu na wewe wanaposema ni wakati sasa wa kwenda kuitoa ile sadaka ambayo tulikubaliana tuitoe, wewe ukuwepo kwenye makubaliano, ukuwepo kwenye mpango yao, alafu na wewe unaingia unatoa. Mwana wa Mungu, kuna watu wengine wamepotea, kuna watu wengine wameanguka, kuna watu wengine wamekufa kwa sababu vitu kama hivyo. Haleluya. Ninachopenda kukwambia si sadaka tu. Ni jambo ile sadaka wanayokuta inatokana na mapatano yao fulani ambayo wewe huyajui. Unasikia? Wametangaziana wiki kadhaa kama tutakuwa na sadaka. Unaelewa? Hujui taratibu zao. Alafu na siku hiyo unakuta wanasema jamani, sasa ni wakati tunatoa sadaka yetu ya kawaida. Toa. Si ndio? Lakini wanasema sasa imefika wakati ule wa kutoa sadaka yetu ya mapatano yetu yale. Si mnayajua? Tunayajua. Wanaamka kutoa na unaenda kutoa. Kama kuna kitu walikuwa wanakifukuza kitoke kwao, kitaambatana na wewe. Maana yake wewe una nguvu yoyote ambayo umejiweka nayo ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo vitahamia kwako. Unachanga unatoka, ni balaa tupu. Haleluya. Sadaka ni mbegu. Sadaka ni mbegu. Unapotoa sadaka umetoa mbegu. Maana ya mbegu ni kitu ambacho kikiweka sehemu kitakuja kuzaa. Ukichukua kilo 10 za mahindi ukaenda kupanda shambani, utegemei kuvuna kilo 10. Hapana. Unapanda kilo 10, unashangaa unavuna tani 1. Umeelewa? Hiyo ndio sadaka. Sadaka yoyote lazima ikuletee matunda.
Haleluya. Ambayo umeitoa kwa Mungu kwa uaminifu, kwa kuongozwa na Mungu na kwa moyo wa kupenda, itakupa matokeo mazuri. Hivyo mwana wa Mungu, unaposikia somo linahusu sadaka, kaa makini, kaa chini, tafakari, si ndio? Jifunze upate kujua jinsi ya kumtolea Mungu, maana inawakilisha moyo wako kwa Mungu. Sadaka unayoitoa inaweza kuwa ni baraka kwako, lakini inaweza ikawa ni laana kwako. Ndio maana anasema tuwe makini wakati tunatoa sadaka. Unaweza ukatoa sadaka ikawa ni laana kwako, na unaweza ukatoa sadaka ikawa ni baraka kwako. Unaweza ukatoa sadaka ikasababisha kifo chako.
Mm.
Ndio maana nakwambia katika swala zima la sadaka, kwa sababu linahusiana na madhabahu, ni vyema kuwa makini.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Kaini alilaaniwa kwa sababu ya sadaka. Maana yake asingefika sehemu akasema naenda kumtolea Mungu, hii laana aliyoipata asingeipata. Yote yaliyotokea yalitokea kwa sababu alitoa sadaka. Amepata kutengwa kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Amelaaniwa kwa sababu ya sadaka aliyotoa. Amewekwa alama ambaye haifutiki kwake kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Ni sadaka ngapi umezitoa? Zimezaa nini kwako? Zimebadilisha maisha yako kwa namna gani? Zimekufanya upande, zimekushusha? Hizo sadaka ambazo umetoa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini tunapoangalia Matendo ya Mitume 5:5 tunamkuta mtu mmoja anaitwa Anania. Anania alileta sadaka kwa Mungu ikasababisha kifo chake. Sio, mnanielewa ndugu zangu?
Amen.
Ikasababisha nini? Kifo.
Four.
Akafa mzima mzima.
Mm.
Yeye pamoja na mke wake wakaondoka duniani, hawakuonekana tena. Lakini sababu nini? Ni sadaka aliyoitoa. Amen.
Amen.
Maelekezo yaliyokuwepo ni kwamba watu wauze vitu vyao, si ndio? Tena kwa hiari yao, hapakuwepo na shinikizo. Anasema kwamba watu walianza kuuza mali zao, alafu wanaleta sadaka kwa Bwana. Nasikia? Hakuna aliyekamatiwa fimbo. Hakuna aliyelazimishwa kama nenda kakiuza kiwanja fulani. Hapana, hakuna. Ilikuwa ni kwa hiari yako. Unaamua na mimi ngoja nimguse Mungu kwa mali zangu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mtumishi wa Mungu akamuuliza hivi, kilipokuwa mikononi mwako hakikuwa cha kwako?
Kilikuwa.
Na ulipokuwa umeuza ile pesa zilikuwa ya kwako?
Mm.
Sasa kwa nini umjaribu Mungu? Kwa nini umdanganye Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake yeye ndio maana akamuuliza, hivi ni kweli mmeuza kwa thamani hii? Maana yake sijapo alipofika alisema, jamani, nimeuza kiwanja changu na nimeleta hiyo sadaka yenyewe. Mauzo yake nimeyaleta. Sasa mtumishi wa Mungu anamuuliza, ni kweli umeuza kwa thamani hii? Akasema ndio. Kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Huku mdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Hofu ikamjaa, ikasababisha kifo, akadondoka, akaondoka. Lakini baada ya muda si mrefu, mama akaja, funga kilemba chake vizuri, funga kitenge, unaelewa, anaserebuka, akakuta wanaimba sifa na mwenyewe akajiunga, akaanza kushangilia, akaanza kushangilia. Mtumishi wa Mungu akamwita, mtumishi, mama njoo. Nadhani siku ile alisema kwa sababu ya sadaka ile tuliyotoa leo Bwana kaniona. Inawezekana kuna mambo naenda kuombewa hapo. Hapa mama njoo, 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 njoo. Akamuuliza swali kama hilo. Akasema, hivyo Mtumishi wa Mungu, haleluya. Akasema, wewe kwa nini mmepatana na mume wako kufanya vitu vya namna hii? Angalia, unaona mburuzo wa miguu hii. Nadhani sehemu ile haikuwepo za sakafu, ilikuwa ni vumbi. Kwa hiyo walipokuwa makanyaga na uzito wa jamaa ule, miguu inaonekana. Anasema unaona nyayo hizi? Hawa wameenda kumzika mume wako. Naelewa? Na yeye chini ni nini? Sadaka. Ni heri asingeileta ile sadaka,
Oh yes.
asingepatwa na kifo kile. Haleluya.
Amen.
Kuna sadaka tumezitoa zimesababisha laana maishani mwetu. Kuna vitu vingi haviendi kwa sababu ya sadaka ambazo tumezitoa. Kaa chini, tafakari, fikiri.
Ndio.
Ni sadaka ngapi umezitoa? Ulipoenda sehemu fulani ukakuta kuna sadaka fulani kwa ajili ya jambo fulani, lilikupa majibu, lilikupa matokeo. Kwa nini basi baada ya kuitoa sadaka umeanza kushuka chini? Kwa nini baada ya kuitoa sadaka ile usibarikiwe? Matokeo yake miradi yako imekufa. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka ulitoa kinyume na mpango wa Mungu na maelekezo ya Mungu. Haleluya. Lakini kuna vitu vimekufa kwa sababu ya sadaka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo tunakwenda kuomba kwa dakika ambazo Mungu atatujalia kuomba, tutaomba. Lakini tunaomba nini? Tunaomba tukiondoa ile laana ambayo tumepokea kutokana na sadaka, tukiondoa ile mauti inayotembea maishani mwetu kutokana na ile sadaka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tukiomba vitu hivyo viepukane na sisi. Haleluya.
Amen.
Lakini ni baada ya kukubali kwamba kweli nilifanya.
Oh yes.
Mungu atusaidie.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kutoa sadaka. Baada ya hapo tutaomba. Hatuombi alafu tukatoa sadaka. Tunatoa sadaka kwanza. Baada ya hapo tunaomba.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Yakobo akasafiri, akafika sehemu akalala, akachukua jiwe akaliweka kwenye kichwa chake, akaota ndoto, akaona ngazi imesimama kwenye ardhi, lakini ncha yake ipo juu.
Mm.
Akaona malaika wanashuka na kupanda, si ndio? Na Mungu akamwambia, mahali hapa nitakupa wewe, nimekupa, si ndio? Wewe pamoja na kizazi chako. Alipotoka usingizini akasema, hakika hapa panatisha, si ndio? Akasema hapa yamkini ni nyumba ya Mungu, napo ndipo palipo na lango la mbinguni. Akachukua lile jiwe aliyokuwa amelilalia usiku, aliyolifanya mto, akalisimamisha, akamimina mafuta juu yake. Haleluya. Mafuta yale ilikuwa ni sadaka, maana yake yangemfaa katika mambo yake mengine. Akatoa hiyo sadaka ya mafuta juu ya lile jiwe. Maana yake lile jiwe alilifanya kama ni madhabahu. Maana alisema jiwe hili iwe ni ukumbusho kwamba itakuwa ni nyumba yako. Haleluya. Baada ya kuitoa ile sadaka ndipo anakwenda kuongea na Mungu. Akasema, ukinifanikisha katika safari yangu, nikaenda salama niendako, hatimaye nikarudi kwa wazazi wangu salama, wewe hakika utakuwa Mungu wangu, na kila nitakachokipata nitakutolea fungu la kumi mahali hapa. Amen. Ndipo pale panaitwa Betheli. Amen.
Kwa hiyo tunapotoa sadaka, nyuma yake ndipo tunapeleka maombi yetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu anatoa majibu. Tunatarajia tunapofanya maombi Mungu alete majibu. Si ndio? Mungu aachilie ufungulivu. Si ndio? Tumemwona Ibrahim baada ya kutoa sadaka. Si ndio? Ndio Mungu anatoa majibu. Haleluya. Shika sadaka yako kwa kumpenda Mungu. Sadaka ambayo si kilema. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nikuombe mwana wa Mungu wewe uliopo mahali hapa, jifunze kitu kimoja. Mheshimu Mungu katika kutoa sadaka kwako.
Mambo ya maisha yangu ameniambia, mambo ya maisha, oh, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Asante Bwana Yesu, maana umenifundisha juu ya utoaji. Na sasa Baba, ninasogea mbele za kiti chako cha rehema, ninasogea mbele za uso wako Bwana, ninakwenda kukataa kila laana iliyopo juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Nenda kemea, sambaratisha kila laana iliyosimama katika maisha yako, isambaratishwe kwa jina la Yesu Kristo. Laana yoyote iliyosimama kwa sababu ya kutoa sadaka, hiyo sadaka uliyoitoa ikanena mabaya, leo naisambaratisha. Sadaka yoyote uliyoitoa ikalaza laana, leo naikemea. Sadaka yoyote uliyoitoa ikaleta mauti, leo naisambaratisha kwa moto wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe sadaka, sadaka ya uharibifu, ewe sadaka, sadaka ya mauti, ewe sadaka, sadaka ya laana, leo nakusambaratisha, leo nakukemea. Sadaka yoyote iliyosimama ikaharibu maisha yangu, leo naisambaratisha, leo naikemea. Sadaka iliyotolewa ndani ya ukoo wa baba yangu, sadaka iliyotolewa kwa ukoo wa mama yangu ikasababisha laana ambayo imetembea maishani mwangu, leo naikemea, leo naisambaratisha. Sadaka yoyote aliyoitoa mama mzazi, leo naikemea, naisambaratisha. Ewe sadaka unayenena uharibifu, na kukamata na kusambaratisha kwa moto wa Yesu Kristo, na kuteketeza. Teketea sadaka, sadaka ya giza, sadaka ya kichawi, sambaratika kwa moto wa Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninakuharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ewe sadaka, mauti yoyote iliyosimama maishani mwangu kwa sababu ya sadaka aliyotoa babu mzazi, wewe mauti, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mauti kwenye mikono yangu na kunyamazisha na kukemea na mauti kwenye biashara zangu na kusambaratisha na kukemea. Ewe mauti uliojaa kwenye nyumba yangu, leo na kusambaratisha, leo na kukemea na kuharibu, na haribu mipango yako, na haribu mipango yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mauti sambaratika, ewe mauti teketea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakukemea na kusambaratisha mauti yoyote iliyosimama kama laana maishani mwangu, ninakukemea na kusambaratisha. Ondoka mauti, achia familia yangu, achia watoto, achia mke wangu, achia, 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 achia kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuteketeza, ninakuteketeza ewe laana, laana ya magonjwa, na kusambaratisha na kukemea, maana sadaka ilipotolewa ikazaa magonjwa, ninakusambaratisha wewe. Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu na kuteketeza wewe, wewe laana, laana kwenye kazi ya mikono yako, laana kwenye nyumba yako, laana kwenye uzao wako, na kukemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila ninachokifanya kinaletwa na laana ndani mwake. Leo nakukemea na kusambaratisha. Ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kukemea wewe, na kukemea wewe, na kusambaratisha. Kwamba babu yako alitoa sadaka, hebu nenda kusambaratisha laana iliyotokea baada ya babu yako kutoa sadaka kwa mizimu, ikaibuka laana. Leo inakutesa chochote unachokifanya, kumbe ni sadaka iliyotolewa na babu yako, kumbe ni sadaka aliyotoa bibi yako, imenena mabaya maishani mwako. Wewe kemea tu, wewe kemea tu, maana umejifunza na umeelewa ya kwamba kuna laana inayokuja kwangu kutokana na hiyo sadaka iliyotolewa. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, kemea mwana wa Mungu, sambaratisha mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Laana yoyote iliyosimama maishani mwako na ikemea na isambaratisha kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Sambaratika, achia, sambaratika, achia. Mwache mama huyu, mwache mwana huyu. Wewe laana uliyekamata uzao wake, umekamata watoto wake, hata wasikike. Baba, kumbe ni laana iliyopo juu yake. Leo nakukemea, achia watoto wake, achia watoto wake, achia watoto wake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe umeingia hata kwenye kazi zake, kila analolifanya afanikiwe ni kwa sababu ya laana iliyotokana na sadaka ya babu. Leo naikemea, naisambaratisha kwa moto wa Yesu, naisambaratisha kwa upanga wa moto, naisambaratisha kwa moto wa Yesu. Sambaratika, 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 mwachie, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo laana kwa moto wa Yesu. Rabababababababa, rababababababa, rebekatakasakatokosakatakasa, rebekatakasenkorirabatika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kusambaratisha ewe laana, sambaratika, sambaratika, sambaratika. Leo ametoa sadaka ya kufuta hiyo laana, ametoa sadaka ya kufuta laana. Wewe laana uliosimama kwa sadaka ya mwana-kondoo, ninakusambaratisha. Ondoka, mwachie, ondoka, mwachie, achia, achia, achia nyumba yake, achia kazi zake, achia biashara zake, achia kazi ya mikono yake, achia, toka kwenye shamba lake, toka kwenye shamba lake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia mifugo yake kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe laana ondoka, ewe laana moto, naondosha, naondosha na kukamata ewe mauti uliyesimama kwenda kuleta uharibifu ndani ya nyumba yake. Mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka kwa damu ya Yesu. Nyamaza mauti, nyamaza mauti, nyamaza mauti kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Rababababababasakatakasiki rebebeteketeketeko rabatakasekente rabababakori rabatakasekente basika rababababababasakariyabosikandara rebebeketekesekotekasakarohosika ndibikarobotakaisakatakasika. Yesu, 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 tenda miujiza na maajabu. Onekana kwa watoto wako jioni ya leo. Wamekukimbilia wewe Bwana. Wewe ni Mungu utendaye Bwana. Wewe ni Mungu unayebariki. Wewe ni Mungu unayetakasa. Wewe ni Mungu unayeponya. Nenda kuonekana kwa baba huyo. Nenda kuonekana kwa mama huyo. Baba, mtembelee kijana huyo. Kijana wa kike na wa kiume. Onekana kwake. Onekana kwake. Onekana kwenye kazi zake. Onekana kwenye mashamba yake. Onekana kwenye uzao wake. Baba, Baba, kijana huyu masomo yake yamekuwa ni ya taabu. Baba, ni kwa sababu ya ile laana ya wazazi wake. Hiyo laana mimi naikemea, naikemea. Kila anayesikia sauti, kila anayesikia sauti, kila anayesikia sauti, hiyo laana iliyosimama kwako leo naiondosha, leo naiondosha. Natuma radi ya moto, natuma radi ya moto ikaondoe laana. Kila laana iliyoshikilia maisha yako leo Kemea leo, naikemea leo, naikemea, na utumia moto, moto wa radi, nateketeza kila mauti iliyosimama juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mama unaelia kwa sababu ya watoto wako hawasikii, ni kwa sababu ile laana inatembea maishani mwako, ni kwa sababu hiyo laana inatembea maishani mwako. Mimi leo nasimama kama mtumishi wa Mungu, nakemea hiyo laana, nakemea hiyo laana. Watoto wako kuanzia leo wakasikie, watoto wako kuanzia leo wakaelewe, hata masomo yao wakafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Na agiza malaika, malaika wa Bwana wakawakamata watoto wako popote walipopotelea, popote walipoenda, wamejichanganya katika mambo ya dunia, ni kwa sababu ile laana inatembea. Lakini leo ninawakomboa, ninawakomboa, nawakomboa, na watuma malaika kule walipopotelea, kwenye vikonde, kwenye makarabo. Leo na watuma malaika wakamfuate mwanao, wakamfuate kijana wako, wakamfuate binti yako, wakamtoe huko alipo. Leo ataendelea kuteseka, ataendelea kuteseka, bali atakuwa mtoto mwema, atakuwa mtoto mwaminifu kwa jina la Yesu na kwa moto wa Yesu Kristo Bwana. Asante Bwana Yesu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana Yesu, ninasema asante kwa maana wewe umenigusa leo, umenigusa jioni ya leo, umenigusa leo, umenigusa leo, na wewe umeniponya, umeniokoa, umeniondoa kwenye hiyo laana iliyokuwa imeshikilia maisha yangu, umeiondoa mauti iliyokuwa inaninyemelea ili ipate kunilamba, ipate kuniteketeza. Leo narudisha sifa na shukrani mbele za uso wako Jehova. Nasema asante Mwokozi, nasema asante Mweza wa yote, nasema asante Mungu mwenye nguvu, na kuinua na kubariki na kutukuza katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante Yesu. Wakati huo mtumishi wa Mungu, baba yetu, mchungaji wetu, atakwenda kuachilia ulinzi wa Mungu juu yako, ili utakapokuwa unaondoka mahali hapa, malaika wa Mungu akaendelee kufunika na nguvu za Mungu ziendelee kuwa juu yako. Karibu baba, piga hatua, njoo mbele.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru pia kwa ajili ya mtumishi wako uliyempa kibali cha kunena maneno haya ya thamani mbele zako kwa ajili ya kuuponya na kuujenga mwili wa Kristo. Ni kweli Bwana, tumeunganishwa madhabahu mbalimbali kwa ajili ya sadaka mbalimbali, lakini leo kwa neno lako umetutoa Yesu Kristo mfalme mkuu. Nami naomba kwa ajili ya hawa walio mbele ya madhabahu na hawa wanaonitazama popote alipo Baba, nguvu ya sadaka mahali popote ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na inyamazisha kwa damu ya mwana kondoo. Sadaka aliyoitoa kwa madhabahu iende mbele zako Bwana Yesu, ikanene mema mbele za uso wako Yesu Kristo, na mwanao asikae kwenye kifungo chochote cha laana mahali popote alipotoa isivyo sawasawa. Jioni hii naomba kwa ajili ya hawa walio mbele zako Bwana Yesu Kristo, ninawatakasa kwa damu yako ya thamani, ninawakomboa kwa nguvu za Mungu na uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Sadaka aliyotoa ipate kibali mbele za uso wa Bwana, hiyo sadaka ya ukumbusho, kama sadaka ya Ibrahim ilipokuwa ukumbusho mbele zako Bwana, na baraka zikaenda kizazi chake chote hadi kwa wajukuu wake. Nami natamka juu ya aliyemtolea sadaka leo, sadaka aliyotoa kwenye madhabahu hii takatifu ipate kibali mbele zako Mfalme wa mbingu na nchi, kwake yeye, kwenye familia yake, kwa uzao wa tumbo lake na viuno vyake, na siku zote za maisha yake awe baraka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante. Naomba niwabariki watoto wako na kuwafunika kwa damu yako ya thamani. Wewe uliye hapa na kuwekea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo, hutoguswa na nguvu yoyote ya adui, hutoguswa na mpango wote wa shetani. Damu ya Yesu kufunike utokapo hapa na kwenda nyumbani. Naweka ulinzi wa damu ya mwana kondoo. Malaika wa Yesu akutangulie, nguvu za Mungu zikulinde, damu ya Yesu kufunike, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.